Shout out to African Movies 24/7. Hii movie yetu ya leo tupo na Sunshine Rosman. Mimi ni Lil CK, hapa ni Storytime 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu jamaa hapa ni fundi bomba na ameitwa kwenye nyumba ya bilionea mmoja kwa ajili ya kuweza kurekebisha hapo. Na alikuwa anaongea na mtoto wake, anasema kwamba nikirejea nyumbani naomba unipikie chakula ninachokipenda, lakini pia usisahau kuniwekea pilipili. Akawa anamtajia aina ya pilipili ambazo anazipenda mshikaji, na anamwambia kwamba si unaelewa fanya vizuri, yani fanya vile vile ambavyo tunafanyaga siku zote. So mshikaji ana mtoto wa kike ana miaka 10. Sasa akaingia binti wa bilionea huyu anaitwa Sofia, na alikuwa anamsikiza mshikaji anaongea na binti yake hapo. Basi jamaa alivyogeuka akamkuta Sofia, akamwambia ah, madam, nishamaliza kazi hata hivyo. Akasema naona ulikuwa unampatia maelekezo binti yako. Akasema ndio, unafahamu binti yangu mimi ananipikiaga, lakini pia tokea mama yake afariki basi amekuwa ni mtu pekee ambaye ananipikia. Akasema wow, na wewe unajua kupika? Akasema yani mimi nikikupikia chakula changu utaomba kila siku nioge na kupikia chakula. Basi Sofia akawa anacheka sana na akapenda zaidi kumuona jamaa anamuelekeza binti yake na anampa maelekezo binti yake wa miaka 10 ampikie chakula. Ni kama wanaishi kwa upendo sana. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hapa ni kuna huyu mshikaji anaitwa Asi. Sasa huyu Asi bwana ni jamaa ambaye amependekezwa na babake na Sofia ili aweze kumuoa binti yake. Sasa jamaa amekuja na mbwembwe kinoma kwa sababu wao pia wana pesa. Basi amekaa hapo kibosi. Sofia anasema kwamba karibu, wewe ndo utakuwa Asi, si ndio? Jamaa akasema ndio, hujakosea, ndo mimi na nadhani wewe ni Sofia, umeona? Akasema wow, karibu. Jamaa akasema kwamba nashukuru na nimefurahi kukuona. Sofia akasema kwamba ise, sijategemea kama unaweza kuwa una muonekano huu hapa na unataka kuoa. Jamaa akasema ndio, mimi ndo mwanaume ambaye baba yako amependekeza niweze kuwa mume wako, umeona? Na itabidi ujivunie hilo kwa sababu mimi ni mwanaume ambaye ni wa kipekee sana. Sofia akasema naona sio mbaya kihivyo. Jamaa akasema sio mbaya kihivyo, yani mimi ni mzuri, situmie neno sio mbaya kihivyo. Mimi ni mzuri. Mungu alitengeneza siku special kuniumba mimi. Kwa hiyo kuwa na mimi inabidi uwe na bahati, yani unabidi ujione mwenye bahati kidogo kunipata mimi. So tunaona jamani kama anajigamba na majigambo kinoma, yani kama vile mtoto wa kike na anajiona kwamba ana pesa nini, kwa hiyo huyu binti anatakiwa ajivunie kuwa na yeye. Basi Sofia akasema kwamba unaongea nini? Mbona sikuelewi? Basi akaona huyu jamaa kama vile anajiproud kinoma na akaamua kumwacha hapo aendelee kujipea sifa zake mwenyewe hapo. Basi jamaa akaona okay, haina shida. Umeona? Basi Sofia akawa ametoka zake huko, anamwambia dereva huyu anaitwa Donald, akamwambia kwamba nipeleke hotelini kwangu. Umeona? Basi Donald akawa amewasha hilo gari kwa ajili ya kuelekea huko. Sasa walivyokuwa barabarani wanamkuta jamaa yetu yule ambaye alikuwa anaongea na simu mwanzoni, anaitwa James. Akawa amemuona, akasema msimamisha gari mara moja. Jamaa akasema kwa nini madam? Akasema simamisha gari. Akamuita, "Hey, Mr. James." James akaja, "Ah, madam, vipi?" Akasema safi, unaelekea wapi? Jamaa akasema naelekea nyumbani. Akasema ah, basi kama vipi panda tukupatie usafiri kidogo hapa. Jamaa akasema hamna shida. Akasema panda nikupeleke kwa sababu sina haraka kihivyo. Basi unaambiwa James kweli akawa amepanda na akapelekwa mpaka anapoishi, na walikuwa wanapiga story mbili tatu kwenye gari. Basi mshikaji wetu akawa amepigiwa simu na mtoto wake kwamba msosi umeshaiva. Kwa hiyo baba akasema kwamba mwenyewe nipo njiani, umeona? Basi unaambiwa kweli wakawa wamefika hapa na Sofia akasema vipi, unanikaribisha nyumbani kwako au unaishi hapa hapa nje? Jamaa akasema kwamba kama utakuwa na haraka. Dereva akasema madam, muda umeshaisha. Akasema no, wewe subiri kwanza, nina muda kidogo, nataka nimuone princess wako. Basi kweli jamaa akawa amemkaribisha Sofia ndani ya nyumba. Unaambiwa dereva kama amechukia kinoma. Basi amefika ndani ya nyumba anakutana na huyu binti ambaye ndo mtoto wa James anaitwa Emily. Basi ka Emily hapo kametambulishwa kwa Sofia na Sofia akawa amemsalimia, hi Emily. Emily akasema kwamba da, Sofia jina lako zuri kama la kwenye katuni ambayo naangaliaga. Basi unaambiwa Sofia akaanza kumwambia unakumbuka hata hiyo katuni wanavyoimbaga? Basi akaanza kuimba ile nyimbo ambayo kwenye hiyo katuni ya Sofia wanaimba. Basi wakawa wanaimba pamoja, ni kama wakawa tayari wameshatengeneza bond. Basi kwa hiyo unaambiwa jamaa yetu akawa ameingia jikoni na akawa anaandaa chakula kwa ajili ya Sofia. Sofia akasema ah, uko serious unataka kupika? Hebu acha nipike mwenyewe. Jamaa akasema mimi napika bwana, usio na shida. Akasema hivi unajua kwamba mimi nimesomea hichi kitu, nimesomea uchef, kwa hiyo naweza nikapika vizuri zaidi yako. He, Emily akasema kweli? Akasema ndio. Akasema sasa kama umesomea uchef, mbona wewe sio chef? Akasema ni hivyo tu, babangu analazimisha kufanya kuwa moja kati ya watu ambao wanaongoza kampuni zetu, lakini nitakiwa niwe chef, umeona? Jamaa akasema ndio, okay. Okay, naona, hebu ngoja tuone basi. Basi Emily akawa ameongea kitu kwamba hivi kwa nini umeamua kufuata vitu ambavyo wazazi wako wanataka? Mimi baba yangu amenifundisha kwamba kama unatakiwa wewe una kitu unakipenda inabidi ukipambanie na ufukuzie ndoto zako. Kwa hiyo wewe kama ulikuwa unatakiwa uwe chef, unatakiwa upambanie ndoto zako, uwe chef na ndoto zako zitimie, sio kufuata ndoto za watu wengine. Basi Sofia alivyosikia katoto kanaongea hivyo akajisikia vibaya sana, kwa sababu ni kweli alitakiwa afanye kitu ambacho yeye amekisomea, lakini wazazi wake wanasema kwamba lazima a take over business yao. Basi akawa amekapotezea, lakini maneno fulani yalikuwa makali kinoma. Umeona? Basi upande wa pili tunamuona Sofia amerejea nyumbani, anakutana na mzee wake Chief. Chief anasema kwamba Sofia, hivi unajielewa wewe? Kwa nini hujaenda kwenye makutano ambayo nimekuambia unaenda kukutana na Asi? Amenipigia simu hujafika kule. Akasema kwamba baba, nilikuwa niko busy na mambo yangu, na lakini pia mimi sitaki kuolewa. Kwa nini unalazimisha kuolewa? Umeona? Mzee wake akasema kwamba hii ni lazima kwa sababu hakuna namna yote ambayo unaweza kukataa kuolewa na huyu kijana Asi. Mimi nishapanga mambo ya ndoa, umeelewa? Na wiki kama mbili tu zinazokuja inabidi uolewe na huyu mjamaa. Kumbuka kwamba huyu jamaa ana share zaidi ya 60% kwenye kampuni yetu. Sasa unataka tuweze kuwa na nafasi gani kama atatoa share zake wewe ukimkataa? Basi mzee ni kama anamuozesha Sofia kwa jamaa yetu kwa sababu jamaa pia ana share nyingi kwenye kampuni yao, umeona? So ni kama vile anafanya tu biashara, yani hataki mwanae aende kuolewa kwa sababu ya mapenzi, ni kwa sababu ya biashara. Basi mzee akasema kwamba naondoka na enda kwa kakako ambaye anaitwa Jidena, unaona? Huyu mzee ana mtoto anaitwa Jidena na ni mgonjwa siku zote. Kwa hiyo anasema kwamba kakako angekuwa mzima mimi ningemwachia haya majukumu yote, lakini kwa sababu kakako sio mzima, wewe ndio unatakiwa uwe kioo na uongoze familia kupitia biashara yetu. Sasa na wiki mbili naenda kumuona kakako Jidena. Sasa nikirudi nataka uniambie mipango yote ambayo unayo pamoja na Asi. Umeona? Basi mzee akawa amemaliza kwa kusema hayo kwamba lazima huyu binti aweze kukutana na yule kijana na aweze kuongea mipango ya ndoa. Umeona? Basi unaambiwa Sofia hata kumsikiliza mzee akawa ameenda kwa nani? Kwa jamaa yetu James, na ameenda kwa Emily pia, wakawa wanacheza cards hapa. Ni kama wakawa wamependa, yani wamependa kampani zao na wakawa na furahi kwa pamoja. Basi hata alivyorejea nyumbani Sofia alikuwa anachati sana na James. Ni kama mapenzi yakaanza kuingia baina ya watu wawili. Basi leo naambiwa akati anaelekea zake kwenye mkutano kwa ajili ya kukutana na Asi, akamwambia dereva wake kwamba ampitishe kwa nani? Kwa James. Dereva akasema kwamba madam, tunachelewa. Akasema kwamba sichelewi mimi, nampatia tu mzigo huu hapa tunaondoka. Akasema lakini unajua chifu akijua mambo yote atakuja kumind sana. Akasema ndo maana nimekwambia sichelewi, natoa tu hii mizigo tunaondoka. Umeona? Basi kweli unaambiwa Sofia kama ameshuka akakutana na James hapo na akamsalimia vizuri, wamekumbatiana na akamwambia kwamba Emily yuko wapi? Akasema yupo ndani ya nyumba. Akasema ningetamani kumuona lakini mpelekee tu hizi zawadi hapa kwa sababu nina haraka kidogo. Basi unaambiwa mpaka akamkisi mshikaji na Sofia kama ameondoka. Basi jamaa yetu huku ndani akawa anamwambia Sofia kwamba hivi wewe tayari umeshatafutiwa mchumba, kwa nini unatengeneza mazoea na huyu mshikaji? Sofia akasema mimi najua kazi yako ni moja tu, kutembesha watu kwenye familia yetu. Kwa hiyo haya mambo mengine achana nayo, yatakupotezea muda, lakini pia hayakuhusu. Umeona? Basi unaambiwa Donald akawa ametolewa nje kwamba afate mambo yake, yani kazi yake ambayo ni udereva tu, aachane na mambo mengine. Sasa Sofia anarejea nyumbani, anakutana na jamaa yetu Asi. Umeona? Alikuwa tayari jamaa anamsubiri. Sofia kama ameshangaa, wewe umekujaje nyumbani bila taarifa? Mbona mimi sina taarifa za ujio wako? Jamaa akasema kwamba mimi nimeingia kwenye nyumba, kila mtu anaelewa uwepo wangu mimi kama mume wako mtarajiwa. Sasa nashangaa wewe ambaye uelewi mpaka sasa hivi uwepo wangu mimi hapa kama mume wako mtarajiwa. Sofia akasema kwamba bado unajidanganya, mimi naweza nikaolewa na wewe. Hicho kitu kiondoe. Alafu ningependa ukiwa unataka kuonana na mimi, uwe unapiga simu kabla ya kuonana na mimi. Sio unakuja kuja tu hapa. Hapo sio kwenu, umeelewa? Basi jamaa akanyanyuka akasema kwamba kama nimekosea kwenye hilo naomba unisamehe, lakini jua kitu kimoja ambacho mimi nakitaka kwako Sofia, ninahitaji kuwa na wewe, umeona? Kwa hiyo naomba unisamehe kama nimekuuzi au nimekukwaza kwenye mambo yoyote niliyofanya nyuma, lakini ninachohitaji ni kuwa na wewe. Sofia akasema mimi sikuhitaji. Jamaa akapata hasira akasema kwamba sasa itakuwa lazima lazima uwe na mimi. Akasema unaongea nini? Mbona unaniongelea sauti ya juu? Afu kwa nini unalazimisha? Jamaa akasema kwamba mimi najua baba yako lazima aweze kubaliana na hichi kitu kwa sababu hii ni mikakati yetu ya biashara, umeona? Sofia akaona okay, kwa kumbe ni mikakati ya wewe na baba yangu kwenye biashara. Sasa mbona unaniingiza mimi? Akasema lazima nikupate wewe kwa sababu mkataba wetu unasema hivyo. Basi Sofia akawa amecheka sana akasema hebu ngoja tuone hicho kitu ambacho unajidanganya. Umeona? Basi jamaa yetu anaona kama ni by force lazima atampata Sofia kwa sababu mikataba yao ya biashara inasema kwamba atapewa pia Sofia. Umeona? Aweze kuolewa na mtoto wa CEO. Basi unaambiwa huku upande wa pili unakuja kumuona jamaa yetu James na mtoto wake amekuja huku, akamwambia babake kwamba vipi leo Auntie Emily, I mean Auntie Sofia anakuja. Akamwambia kwamba sijajua lakini anaweza akaja. Basi mtoto wake akasema kwamba hivi anaweza akawa mama yangu Auntie Sofia kwa sababu mimi nimempenda, umeona? Babake akasema kwamba hicho ni kitu ambacho kinanihusu mimi na Sofia. Sasa kama itawezekana kwa hivyo basi ngoja tusubiri itakuwa hivyo, lakini kama haitawezekana pia sio lazima, kwa sababu mapenzi sio kitu cha kulazimishwa. Basi unaambia huko upande wa pili leo anakuja muona Donald anamuuliza Sofia, unaenda wapi usiku huu hapa? Sofia anasema kwamba usijali, kuna sehemu naenda na nataka kwenda mwenyewe. Jamaa akawa amezuiliwa leo asitoke na Sofia.
Basi Sofia kumbe alikuwa ameenda kuonana na jamaa yetu James na wakawa wamepiga story nyingi sana. Na James leo akavunja ukimya bwana. Akamwambia kwamba hivi nikuulize kitu, hivi unajua hatutakiwi kujizungusha siku zote, nataka uniambie ukweli kama kinachoendelea baina ya mimi na wewe, maongezi yetu, lakini pia tukikutana the way tuna kuwa na feeling, hizi ni feelings za mapenzi ama ni urafiki tu? Basi jamaa yetu akamwambia kwamba ni dhahiri kwamba mimi nakuwazaga sana, na tokea nimeanza kujua wewe na kuongea na wewe, nikikosa kuongea na wewe hata dakika 5 tu basi najisikia mawazo sana. Basi Sofia akafunguka pia kwa mshikaji na akamwambia kwamba hata mimi najisikia hivyo kwa sababu nimekuwa na kufikiria sana nikiwa peke yangu. Kwa hiyo nadhani hichi kitu ni uhalisia, yani ni kama hawa watu wawili tayari wameshapendana. So wakajikuta wameanza kutaniana hapo na rasmi wakawa wameingia kwenye mahusiano kama wachumba. Basi unaambiwa baadaye tunakuja kumuona Sofia amerejea nyumbani, kumbe mzee alikuwa amerudi. Akawa amejiuliza, baba umerejea? Babake akasema ndio, nimerejea na sijajua kitu gani ambacho nakihitaji Sofia, kwa sababu unazidi kunikwaza kila siku. Akasema baba, kwa nini hujafika, hujatulia, tunaanza kukasirika? Mzee akasema anataka marejesho, ameweza kukutana na Ice na mipango ya harusi iko vipi? Basi Sofia akadanganya akasema ndio, nilienda, nilikutana naye wiki iliyopita na nimekutana na wazazi wake pia. Babake akasema ah, hapo sawa, tunaanza kuongea, tunaenda sawa sasa. Ngoja nikaoge afu uje kunipa story nilivyoondoka mambo gani yalikuwa yanaendelea. Basi mzee akawa ameondoka. Hakujua kwamba amedanganywa. Basi huko upande wa pili tunakuja kuona leo jamaa yetu James anafahamika kama engineer wa mabomba. Jamaa anajiita engineer. Sasa ameitwa leo hapa na mzee wetu Chief, anaambiwa kwamba karibu sana James, na unaweza ukashangaa nimekuita hapa kwa sababu gani? Nimekuita hapa kwa sababu nina project ambayo inaendelea na jenga apartment sehemu. Sasa hizo apartment nimeshauriwa kwamba nitengeneze formation zote za miundombinu ya maji na vitu kama hivyo hapo, na nimepewa request kutoka kwa Sofia kwamba wewe ndo mtu pekee ambaye angependekeza uweze kushikilia hivyo, lakini achana na hivyo, ningependa pia mtu wa kusimamia ile miradi kwa sababu mimi niko busy sana na mwanangu pia anashughulikia mambo mengine. Kwa hiyo kama utakuwa una ajali, ningependa nikuachie wewe hiyo kazi ya kusimamia project yangu. Basi unaambiwa jamaa yetu akasema mimi mzee, au unaongea na mtu mwingine? Akasema ndio, ni wewe. Akasema mzee, nashukuru sana. Akasema usinishukuru mimi, mshukuru Sofia kwa sababu ndo amekupendekeza sana. Umeona? Basi Sofia alikuwa amempigia pande mpenzi wake bila mzee kujua kwamba Sofia anatoka na mshikaji sasa hivi. Basi unaambiwa jamaa yetu alivyomaliza na kikao na huyu mzee ametoka nje, akawa amempigia Sofia. Sofia akasema kwamba babe, vipi umeshaongea na mzee? Jamaa yetu akasema siamini kama umeongea na mzee anipe hii tenda ise. Sofia akasema usijali, mimi nimefanya hivi kwa sababu yako na Emily, umeona? Basi jamaa yetu akawa amefurahi kinoma. Leo amekaa huku na Emily, na Emily akawa amemuuliza mzee kwamba vipi, mbona sijamuona Madam Sofia siku mbili hizi, kwani mna ugomvi au? Basi jamaa yetu akasema kwamba usijali. Afu wewe una maswali mengi sana. Sasa sikiza nikwambie kitu. Nilikuwa nataka nikufanyie surprise. Madam Sofia amesema kwamba tutatoka out siku ya kesho, tutaenda kwenye park. Basi Emily akawa amefurahi kinoma. Basi tunakuja kuona baadaye kuna huyu jamaa yetu ambaye ni dereva wa Sofia, anaitwa Donald, tunamfahamu, ana maneno sana. Sasa amekuja kwa jamaa yetu James leo. James anasema, wewe unafanya nini hapa? Akasema, mzee umeshangaa kuniona mimi au? Akasema, niambie nikusaidie nini? Jamaa akasema kwamba najua wewe ni kama mtu ambaye ni kama agent, ni kama dalali kwa huku kwetu, kwamba anaweza akatafutia mtu nyumba na akalipwa. Yaani kama madalali tuseme. Akasema kuna nataka unitafutie nyumba. Jamaa akasema mimi najua unakaa kwa chief, sasa nyumba ya nini? Akasema si ndio hivyo, nataka nianze kujitegemea mdogo mdogo. Umeona? Kwa hiyo nimeona nikutafutie wewe unaweza kunitafutia nyumba nzuri ambayo itanitosha mimi na naweza nikaweka vitu vyangu pale, mambo yangu yakaenda. Umeona? Jamaa yetu akasema sawa. Jamaa akamuuliza vipi huduma yako na toaga shingapi? Yani shingapi unalipwa? Basi jamaa akasema 20k naira. Jamaa akasema 20k naira. Akamtolea jungu moja kwamba nadhani hiyo pesa itakuwa na kutosha kwa ajili ya kumnunulia chakula Sofia, kumnunulia at least wali, ubwabwa, lakini pia samaki. So jamaa yetu akawa hajamuelewa mshikaji ameongea nini, na akawa amemtolea hiyo pesa ambayo ni 20k kama ya udalali. Na ghafla akawa ametoa simu, akawa amepiga simu kwa Sofia, akamwambia kwamba Sofia, nisahau kukwambia kwamba mume wako amesema ukaangalie gauni lile la harusi kama linakutosha na uangalie kama umependezwa nalo vipi. Sofia akasema kwamba mbona hizo habari sio mpya, nimetoka huko kwake na nimeshaangalia kila kitu. Basi akanamwaminisha tu mshikaji kwamba huyo Sofia ambaye unahisi wewe ni mpenzi wako, basi jue tu siku za karibuni anaenda kuolewa. Na baadaye baada ya kumaliza maongezi na Sofia kwenye simu, jamaa akasema kwamba si unajua tena mambo ya ndoa, mambo ya ndoa na mambo mengi, kwa hiyo lazima utaratibu uandaliwe mapema. Jamaa yetu Donald akasema okay, sikiliza, hii pesa yako chukua, mimi sikutafutii nyumba wala nini, nimeshagailisha. Akasema kwa nini sasa? Pesa ndogo. Jamaa akasema sipendezwi tu na hii biashara yako, kwa hiyo ondoka zako. Akaondoka. Kumbe lengo la Donald ni kwenda kumuonyesha jamaa kwamba huyu Sofia bwana sio wa kwako. Alafu pia huyu jamaa ni kama ana matabia za kike, yani ni kama vile Ana kimoyo fulani hivi cha kukunja, amemkunjia mshikaji. Umeona? Basi unaambiwa jamaa yetu leo James amekaa hapa na mawazo kinoma kwamba ina maana Sofia siku zote kumbe alikuwa anamdanganya, kumbe ana mtu na anaenda kuolewa soon. Ikawa imemuumiza kinoma, ana mawazo. Basi Sofia leo anakuja kwa jamaa yetu, jamaa yetu amekunja. Akamwambia kwamba unakuja kufanya nini hapa? Kwa hiyo kumbe wewe siku zote una mwanaume na anaenda kuoa soon, alafu unakuja hapa kunipotezea muda mimi, si ndio? Unakuja kuchezea hisia zangu. Sofia akasema kwa nini unaongea hivyo? Akasema najua kila kitu, najua hapo ulipotoka pia umetoka kwa mwanaume. Uongo? Nimesikia maongezi yako. Basi Sofia akasema kwamba nisikilize. Jamaa akasema sihitaji kusikiliza, naomba uondoke hapa kwenye nyumba yangu, sitaki kukuona. Sofia akasema ni babangu ananilazimisha mimi niolewe na jamaa ambaye mimi simtaki, sio mimi ndo ninayehitaji, umeona? Naomba ukae na mimi uweze kunisikiliza kitu ambacho nataka nikwambie. Jamaa akasema sihitaji kusikiliza, naomba uondoke. Sofia akasema ni babangu anataka kuniozesha kwa lazima kwa sababu ya mali ambazo yule mshikaji anazo na ana share nyingi kwenye kampuni yetu, lakini mimi sihitaji, mimi nakupenda wewe. Basi mshikaji aliposikia Sofia amesema anampenda yeye na amelalamika sana, akamwambia kwamba nenda nyumbani kwa sasa hivi, sihitaji kuongea na wewe. Basi jamaa amerejea nyumbani kwa mtoto wake anamuuliza, baba, mbona nimesikia kama sauti ya Sofia? Jamaa akasema kwamba amna, ni mtu tu ambaye anamjua anaongea kama Sofia lakini sio yeye. Akawa amemficha mwanae. Basi jamaa yetu mimi Sofia baada ya kutoka pale akajua moja kwa moja Donald ndo amempatia hizi taarifa mshikaji, kwa sababu jana alimpigia simu akamfuata. Donald, hivi una akili vizuri wewe? Kwa hiyo wewe ulimfuata James na ukamwambia maneno gani? Donald akasema kwamba kwa hiyo kwa nimekosea kufanya hivyo? Kwa sababu sikiliza, mimi najua siku zote wewe unanipendaga mimi, na kuonaga unavyoniangalia miaka yote ambayo mimi nipo na wewe. Sofia akacheka. Akasema unaongea nini? Mimi nikupenda wewe. Jamaa akasema ndio, najua unanipenda mimi, alafu ghafla yule jamaa ametokea, umeanza kubadilisha moyo wako kwenda kwake. Sasa kitu gani ambacho kwangu umekosa kukiona? Akasema wewe utakuwa ujielewi, ujitambui. Basi Donald akaona okay, unielewi. Akasema sasa ngoja tuone nani mimi na wewe nani ajitambui. Babako akishajua hizi taarifa kwamba unatoka na James itakuwa vipi? Umeona? Donald analeta mambo ya wivu kinoma wakati yeye ni dereva tu hapa ndani. Umeona? Basi leo tunakuja kumuona mzee Chief amemuita James, na bahati mbaya alikuwa amemuita pia Asi. Umeona hapa ndani. Na akawa amemtambulisha James kwamba James, huyu jamaa anaitwa Asi ni mkwe wangu mtarajio kwa sababu anaenda kumuoa binti yangu muda sio mrefu. Umeona? Na Asi, huyu hapa ni engineer wangu bwana. Akasema wao. Asi akamuuliza, wewe ni engineer wa nini? Jamaa akasema kwamba ni engineer wa mabomba. Mzee akamjibu hivyo. Akasema ha? Engineer wa mabomba? Kwa hiyo sasa hivi maengineer wameingiliwa kwamba hadi wanaotengeneza mabomba ni maengineer. Jamaa akawa ameongea kwa dharau kinoma. Basi mzee akamsema kwamba si unajua tena hii ni professional ya mtu, umeona? Basi ghafla kama ametokea Sofia hapo, na jamaa yetu baada ya kumuona Sofia akamwambia mzee kwamba naomba uweze kuniruhusu niende kuondoka mzee, kwa sababu nina kitu ambacho naenda kushughulikia. Mzee akasema basi haina shida, tumeshaongea tuliokuwa naongea, basi haina noma. Huyu jamaa yetu akawa ameondoka kwa aibu kwa sababu Asi aliongea maneno mabaya sana kwa mshikaji. Basi akawa amemwambia binti yake kwamba ehe, vipi mipango na Asi inaendelea vipi, kwa sababu nilioacha muweze kuongea na mplan, nadhani ndoa yenu itakuwa nzuri sana. Sofia akasema baba, mimi siolewi na huyu jamaa. Asi akasema kwamba wewe unaongea kitu gani? Akasema kwamba ndio, nadhani kwamba ninachokiongea mnadhani ni masiara, lakini mimi sihitaji kuolewa na huyu jamaa, simpendi. Kwa nini hamtaki? Mimi na mtu ambaye nampenda. Mzee akamwambia kwamba hivi Sofia, uko vizuri kichwani au kichwa kinakuuma baada ya kuumwa malaria umeanza kuumwa ugonjwa wa akili pia? Sofia akasema kwamba nimemaliza nilichokiongea kwa sababu ana maamuzi yake pia. Sasa Sofia bwana alichoamua kukifanya ni kuweza kuchukua mabegi yake, kufunga virago vyake na kwenda kwa jamaa yetu James. Akawa amemgongea James leo. James anashangaa Sofia yupo na mabegi. Akamwambia wewe vipi? Unafanya nini hapa? Umekuja hapa kuendelea kunikashifu, si ndio? Sofia akasema hamna, mbona unielewi James? Mimi niko sawa na wewe, niko upande wako. Wanalazimisha kufanya kitu ambacho mimi sikihitaji na nipo hapa kwa sababu ya kuweza kukusimamia wewe, lakini pia Emily, muone wewe ni mtu pekee ambaye unanifaa kwenye maisha yangu. The way unakaa na mwanao, the way una onyesha moyo wako kwa familia yako ni kitu ambacho mimi ndio nahitaji pia, muone. Jamaa akasema kwamba mzee wako wewe ameshakutafutia mtu mwingine ambaye anaendana na nyinyi. Sasa kwa nini unanilazimisha mimi kuwa na wewe? Basi Sofia akasema kwamba nakulazimisha kwa sababu wewe ndo mtu pekee utaifaa kwenye familia yangu. Napenda upendo ambao unao kwa mwanao, lakini pia na imani kwenye familia yako utakuwa na upendo mkubwa kulinganisha na familia yangu ilivyo. Basi akawa amemuomba sana mshikaji aweze kukaa naye hapo, na amesema kwamba amekimbia nyumbani, ametoroka na kukataa ndoa kwa sababu yake yeye. Basi jamaa yetu ikabidi amkubali na ampokee Sofia. Wakawa wameingia ndani hapo na jamaa yetu akawa anamwangalia bado Sofia kwamba amini kitu ambacho amekifanya. Sofia amemkumbatia Emily hapo na jamaa yetu akasema kwamba kama umeamua hivi basi itabidi tufanye hivi kama ni umeamua kwa moyo wako wote. Umeona? Basi unaambiwa maisha mapya yakaanza kwenye nyumba ya James pamoja na Emily.
Akiwa na Sofia kama mama. Sasa unaambiwa wakaanza kuishi pamoja hapo, na siku ya leo wakawa wametoka zao hapa kwa sababu walidiscuss kwamba wanaenda kutafuta nyumba nyingine waweze kuhamia, yeye ambayo itakuwa ni kubwa, waweze kutengeneza maisha. Na Sofia alisema atalipia kwa sababu jamaa yetu James alikuwa ana pesa. Basi leo unaambiwa wameenda kuangalia nyumba moja na wameipenda. Sofia akasema hii ndo nzuri, mimi nimeshaipitisha hii hapa. Jamaa akasema kuna nyumba nyingine bado hujaangalia. Akasema no, haina haja ya kuangalia nyumba nyingine, hii ndo ni nzuri, ni kubwa, inafaa kwa ajili ya familia yetu. Umeona? Basi wakasema poa, kama umeipenda hii hapa, kesho mimi ndaifanyia malipo. Sofia kama ongea hivyo. Basi wanaacha gari kwa ajili ya kuondoka, gari ikawa haiwaki. Jamaa kama amejiuliza ni nini? Itakuwa ni betri, hebu ngoja niangalie. Afu simu ya Sofia ikawa inaita hapo. Akamwambia hii simu yako inaita tokea muda mrefu, mzee wako anakupigia. Hebu ongea naye bwana. Ngoja mimi niangalie betri ilivyo hapa, kama inazingua au vipi. Jamaa ameshuka kwenda kuangalia betri, Sofia amepokea simu ya babake. Babake anamwambia kwamba uko wapi? Sofia akasema baba, mimi sirejei nyumbani, nisiwezi kuolewa na huyo Asi, umeona? Na nipo kwa James, kwa mtu ambaye nampenda, umeona? Kwa hiyo chochote ambacho wewe unakiplan mimi sikihitaji, umeona? Mzee wake akasema kwamba sasa ngoja tuone na ujeuri wako, kwa sababu umeona hiyo gari imezima hapo, mnadhani ni imeharibika, haijaharibika. Mimi mwenyewe nimeweka tracker hapo na kuna system ambayo tumeifunga hapo. Kwa hiyo gari yako imezimwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo natuma walinzi waje kuchukua hiyo gari, lakini pia akaunti zako zimefungwa na tutaona sasa jeuri ya wewe kuweza kutumia hizo pesa ambazo zinakupa kiburi utazitoa wapi. Umeona? So mzee ameamua kumfungia akaunti huyu binti, lakini pia mali ambazo alimpatia anampokonya, afu tuone yeye na James wake wataishi vipi. James anasema kwamba tatizo hata sio betri, sijui ni nini. Sofia akasema ndio, sio betri, akawa amemueleza shida ni nini. Basi leo tunakuja kuona huku James amevamiwa hapa nyumbani na amevamiwa na Asi yule. Na jamaa yetu amekuja kwa nyodo hapa akamwambia kwamba sikiliza kijana, najua labda kitu ambacho kinakupa wewe mawazo ni na kutaka kuwa na Sofia ni pesa. Sasa sikiliza, hizi ni pesa ambazo nimekuletea hapa, nataka uondoke kwenye mji huu hapa, uondoke sehemu ya mbali, nisikuone kabisa, na ukae mbali sana na Sofia. Na ukiondoka na Sofia basi jua kabisa nitakutafuta na nitakupata na nakudhuru. Umeona? Akawa amepewa pesa hapo, naambiwa dola za kutosha kwamba aondoke kwenye huu mji bila Sofia kujua. Umeona? Jamaa yetu Asi akiamini kwamba Sofia baada ya jamaa kuondoka basi atakubali kuolewa naye. Basi akawa amempatia hilo onyo. Basi leo kunaambiwa jamaa yetu hizo pesa akawa amezishikilia na anamwambia leo Sofia kwamba hivi huoni kwamba baba yako anakulazimisha kitu ambacho yeye anakihitaji, ambacho ameona yeye kina maslahi kwenye familia yenu, na kwa nini tusikubaliana naye na ukaenda nyumbani? He? Sofia akasema unaongea nini leo? Yaani leo mbona mimi sikuelewi eh? Mimi nimeshakubaliana kuwa na wewe na tumeshakubaliana kwenye hali yoyote tutakuwa pamoja. Sasa kwa nini unaongea maneno leo hii hapa unanikatisha moyo? Jamaa akaona da, kweli binti amemuelewa, alafu yeye ni kama vile zile pesa zinataka kumchanganya. Akaona no, akamkumbatia na akamwambia kwamba basi kama vipi tutakuwa pamoja. So leo amekaa ameziwaza zile pesa kwamba vipi aondoke kwa sababu pesa anazo au aendelee kutulia hapa na Sofia. Ikawa inamzidi kumuumiza kichwa mshikaji. Akaona hapana, siwezi kabisa, siwezi kuondoka. Basi akaona maamuzi sahihi ni kuto kuweza kuondoka, na akampigia simu mshikaji kwa ajili ya kufanyaje, ya kumwambia kwamba hawezi kuondoka sehemu yoyote. Basi leo unaambiwa imekuja familia nzima, mzee amekuja, amekuja Asi, amekuja na watu wake, na wanamwambia kwamba binti yetu yuko wapi Sofia? Umeona jamaa akasema Sofia hayupo hapa. Akasema hayuko hapa, vijana mshughulikieni mshikaji. Na kwa dharau jamaa yetu James akawa ametupa pesa zile chini na kuambia kwamba hataki pesa zake. Umeona? Wakamtolea bastola wakamwambia hivi una masiala eh? Chukua hizo pesa, chukua hizo pesa. Basi wakaanza kumpiga, unaambiwa. Sofia amelala huko anasikia kwa mbali kelele, akaona ah, ni nini hiki? Akawa ameshtuka, ametoka huku anakuta wanampiga James, akawa amewazuia. Nyinyi mnafanya kitu gani? Anamwambia babake, wewe baba, mbona una roho mbaya sana? Basi alivyoona wanashindwa acha kufanya hicho kitendo, akawa amechukua mkasi akawaambia kwamba anaweza akajikata hapa nijidhuru. Basi mzee akamwambia mtulieni kwanza. Basi akawa ameshuka kwa James pale, akamwambia kwamba uko sawa. Akaanza kumwambia mzee wake, hivi mzee, una roho gani wewe? Hivi kwa nini unamfanyia kitendo hiki hapa James? James ni mtu ambaye ana moyo mzuri tu. Hivi uko tayari kumuuza binti yako kwa ajili ya mtu ambaye anajifanya na pesa na anadharau kinoma? James ni mtu ambaye ni mfano bora wa kuwa baba, na unatakiwa uweze kufuata hata mfano huo hapo kutokea kwa James, wewe mtu mzima, kwa sababu angalia, ni mtu ambaye anajali ndoto za binti yake, siku zote anapambania binti yake aweze kupata kitu ambacho anakitamania siku zote kwenye maisha yake, na wewe ufanye hivyo. Wewe unalazimisha tu kitu ambacho unakitaka wewe ndo binti yako pia afanye hivyo. Yani akaanza kumchana mzee kwamba mzee anachokiamua yeye ndo anataka binti yake aweze kufanya hicho hicho, lakini anasahau kwamba binti pia ana ndoto zake mwenyewe. Na nampa mfano kwamba James ana mtoto wa kike ambaye anapambania kila kitu ambacho binti yake anakitaka, basi baba huaga yuko pembeni yake, na anamwambia mzee kwamba anatakiwa ajifunze kwa James na kuwa mfano bora kama James.
Mzee haya maneno akamwingia na akaona da, binti yangu mpaka ananifananisha na kijana wa pembeni, hii sio kweli. Basi wakati huo sasa unaambiwa Asia akawa ameongea neno la kipuuzi kwamba mzee, umeona mbwa wako anaongea, hebu mweke sawa mbwa wako huyu. Mzee akaona du, binti yangu anaitwa mbwa kisa pesa. Mzee akasema kwamba sikiliza, sasa wewe ndo mbwa, umeona, na kitu ambacho kinaendelea hapa nakatisha kila ambacho mimi na wewe tumeweza kuplan kukifanya. Asia akasema mzee, unajiconfuse. Sidhani kama umeelewa ulichokiongea. Mzee akasema ndio, na naomba uondoke sasa hivi. Kila kitu ambacho mimi na wewe tumeweza kuplan kufanya basi sikihitaji tena. Mzee zile amini hiyo kauli ya binti yake kama imemuingia na akawafukuza washikaji kwamba hataki tena kitu ambacho alikiplan, yani kuweza kumuwezesha ubinti na kampuni yao endelee kufanya kazi kwa ushirikiano. Basi akawa amemfukuza mshikaji. Na mzee tunamuona anaangalia chini tu kwa aibu. Basi leo huku mzee ameweka kikao Sofia pamoja na James na akamwambia kwamba hii ni nyumba ambayo ilikuwa ni nyumba yetu ya kwanza kuanza maisha mimi na mama yako. Na kitu ambacho kinaniumiza Sofia ni kwamba siku ambayo mama yako alikuwa anaumwa nilikuwa sina hata 100, umeona? Na hichi ni kitu ambacho mpaka leo kinaniumiza kwa sababu mama yako alipoteza maisha kwa sababu yangu mimi. Nilikuwa sina kitu na alipohitaji msaada wangu wa pesa nilikuwa sina, alishindwa kupata matibabu. Basi kitokea kipindi hicho hapo niliona kabisa mimi kuweza kumpatia binti yangu kijana yote ambaye ana pesa basi sitoweza, kwa sababu inahitaji ujasiri sana kuweza kuishi na mwanamke, mimi kuishi na mtu ambaye hana pesa, kwa sababu mimi nilikuwa sina pesa ndio maana nikampoteza mama yako, lakini ningekuwa na pesa mama yako leo angekuwa mzima. Kwa hiyo niliona kwamba wewe ni lazima uwe na kijana ambaye atakuwa na pesa, hata ukipata shida yoyote basi anaweza kukusaidia. Basi James ni kijana ambaye sikuona kwamba yupo kwenye huo mtazamo ambao mimi naufikiria, lakini kwa sababu wewe ndio umeamua, basi naomba unisamehe sana binti yangu, kwa sababu ni kweli moyo kuufuata unachokitaka ni kitu kizuri na kitu sahihi zaidi. Basi akamwambia binti yake kwamba James atamfanya awe kijana ambaye ana mafanikio ili wasiweze kuteseka kwenye familia yao pia baadaye wakitengeneza familia, na akamwambia kwamba atampatia baadhi ya miradi ambayo atakuwa anaiendesha na waweze kutengeneza maisha yao. Basi unaambia baada ya Sofia kusikia babake ameongea hivyo, akaenda akamkumbatia. Basi bila kupoteza wakati, leo wapo nyumbani na mzee alikuwa na mikakati mingine na akamshukuru sana James kwa kuweza kuwa na binti yake, lakini pia binti yake kuweza kurejea nyumbani, lakini pia kuweza kumsamehe babake kwa yote. Ghafla anaingia jamaa yetu Donald hapo na anamwambia mzee kwamba umeniita mzee, nimekuja, nimeitikia wito. Mzee akasema okay, sawa. Nimekuita hapo kwa sababu tulikuwa na ugomvi kidogo na kila kitu kipo sawa, kwa hiyo kama kulikuwa na marekebisho yoyote unatakiwa kupata, basi unatakiwa uyapate sasa hivi. Sofia akasema sikiza baba, nataka nikuulize kitu. Hivi unaweza ukanipa unaweza ukanipa nafasi ama unaweza ukanipa ruhusa ya kuweza kumachisha kazi mtu yoyote ambaye atakuwa anazingua kwenye ofisi ama nyumbani? Mzee akasema wewe ni binti yangu pekee na wewe ni kama hewa yangu, chochote ambacho utajisikia kukifanya kifanye, umeona. Basi muda huo huo unaambia Sofia akamwambia kwamba Donald, umeachishwa kazi kuanzia sasa hivi, nachukua vitu vyako uondoke. Donald akawa ameshangaa, kwa nini mzee? Unasikia anachokisema Sofia? Mzee akasema kwamba huyo ndo ameongea ndo amemaliza hivyo, kwa sababu mimi wewe sio mwajilio wangu, mimi ni mwajilio wa familia. Kwa hiyo kama yeye amesema uondoke, basi haina namna, inabidi uondoke, umeona. So tunamuona Donald akawa amepoteza kazi kwa sababu ya kiherehere chake cha mwanzo kile, basi akawa ameondoka zake. Na muda huo huo mzee akasema basi najivunia sana kuwa na wewe binti yangu, na chochote ambacho tukihitaji sasa hivi basi kitafanyika, hamna tatizo lolote, umeona. Hapo hapo naambia jamaa yetu pia James akaona ndo wakati, kapiga goti, naambiwa akafungua mkebe wa pete, akamwonyesha Sofia na akasema kwamba ningependa kuwa na wewe kwenye maisha yangu yote siku zote, kwa sababu wewe ni mwanamke sahihi na mwanamke wa kipekee sana kwenye moyo wangu. Basi unaambiwa Sofia akawa hajaamini hicho kitu, akawa amemkumbatia jamaa yetu na mzee akawa amefurahi pia. By the way, movie yetu ikawa imeishia hapa. Niambie kwenye comment section mjifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Usisahau kusubscribe Storytime 360.